Wale majamaa wasiwatishe. Wale majamaa tutamalizana na wao hapo kwa breakfast. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni, wale watu wa upinzani wanatangatanga hii Kenya. Hawa watu hawana mpango bwana, hawana sera, hawana maono, hawana ajenda. Ati ile kazi kubwa wamefanya. Mnasikia jameni? Si mnajua watakuja hapa? Wakikuja hapa hakuna kitu watawaambia. Hawasemi vile tutajenga barabara, hawasemi vile tutaweka matibabu, hawasemi vile tuna watoto wetu watasoma, kwa sababu hawana mpango. Kazi yao ni matusi, kazi yao ni ukabila, kazi yao ni chuki. Na mimi nawauliza watu wa Meru, msikubali watu watuletee chuki, watuletee matusi, watuletee ukabila. Kenya ni moja. Mimi nimesema nitaunganisha watu wote wa taifa letu la Kenya, jamii zote za taifa letu la Kenya, kila upande wa taifa letu la Kenya. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Nyinyi mnakubaliana na mimi? Watu wa Meru, mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Muko na biashara na matusi, muko na biashara na ukabila, muko na biashara na chuki, muko na biashara na migawanyiko. Sikizeni bwana, wale watu hawana mpango yoyote. Kazi yao na kichwa yao ni mambo ya matusi, ni mambo ya fitina, ni mambo ya propaganda, ni mambo ya ukabila. Ati mimi nawauliza, hawa watu wanajaribu kugawanya Wakenya. Ati hawa ni watu wa mlima, hawa ni watu wa valley, wale ni vitungati, ati wale sijui ni nini. Mimi nawauliza Wakenya, nawauliza, mnataka Kenya iliyogawanyika? Si tutembee pamoja, tuungane, tupange maendeleo, tusomeshe watoto wetu, tufanye biashara, tujenge masoko, tuweke hospitali, tuhakikishe kila kitu inasonga mbele. Wangapi wanakubaliana na mimi?